Sehemu moja tu ya kukutana na watu, vitu na matukio yanayowahusu. The Fact File.
Karibu kwenye Fact File. Fact File leo inakwenda sawa na muziki wa Bongo Flava, wenyewe wanaita muziki wa kizazi kipya, ambao ulianza kukamata mtaa miaka ya 90s. Tunakusanua tu kuwa katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na pande mbili, huku changamoto za nani anaingiza pesa zaidi kati ya zamani na sasa nayo ikiibuka. Fact File itakusanya mafaili yake ili kujua nyeusi na nyeupe kwenye Bongo Flava. Wapo wanaoamini Bongo Flava ya zamani ndio kali zaidi na ngoma zake zilikuwa zinadumu na zinasikilizika mpaka hii leo. Upande mwingine unaamini muziki wa sasa ni mzuri zaidi na unauza, ndio maana singo moja tu inaweza kumtengeneza star na kitaa chote kikamsalute. Anyway, tuweke kando pande hizo, maana sisi hatutaki kubeza upande wowote, ili mradi tu masikio yetu yanaendelea kupokea midundo mikali, basi fresh. Ushaelewa eh? Basi acha tuyasogelee mawazo ya wakongwe, unaweza kuwaita wenye game yao.
The Fact File.
Moja ya producers wa kwanza hapa Bongo ni Joachim Kimario. Wewe mwite tu Master J, itakuwa freshi kama anavyosema Farid Kubanda. Wewe mwite Fid Q, pia nayo ni fresh. Master J bwana hana tatizo kabisa na ubora wa ngoma za sasa. Yeye mwenyewe anasema kama inaleta hela hata yeye angefanya tu, maana ukisema ufanye ngoma ya zamani zenye ujumbe wa kuelimisha na mashairi yaliyoandikwa vizuri, soko halina tena wateja wa aina hiyo. Kwa hiyo utalala na njaa wakati wenzako wanashiba kirahisi. Ila hapa sasa ndiyo kwenye maana zaidi. Kama unadhani Bongo Flava ilikuwa hailipi, basi kaa vizuri na Fact File, pia uandae vizuri akili yako kusikia hiki kutoka kwa Master J.
Ilifika sehemu mdosi akikupigia wewe simu, yani ukishusha tu ile tape, kwa sababu enzi hizo hamna CD, ukishusha tu ile master tape hivi, kuna wasanii sitawataja walikuwa wanapata advance milioni 100. Nilipiga hela ile mbaya.
Bwana bwana, nadhani umesikia na utakuwa umeanza kufikiria msanii gani huyo alipiga hiyo mipunga. Mimi sitaki kukazia hapo. Master J anawahurumia tu producers wa sasa kuwa hawapati hela kama inavyostahili kutokana na kutonufaika na pesa zinazoingia kupitia ngoma ya msanii huyu kuwa kwenye platforms mbalimbali za muziki ikiwemo YouTube.
The Fact File.
Hebu tuondoke MJ Records, tudondoke kwa mkongwe mwingine wa kuitwa P-Funk Majani kutoka Bongo Records. P-Funk yeye anasimama na COSOTA, ambao hao ndio wenye mamlaka ya kusimamia haki zote kwenye kazi za sanaa. Ikitokea amekula shavu la kuteuliwa na Mheshimiwa JPM la kuiongoza COSOTA, je, atakuwa tayari na atafanya nini?
Ni ndoto yangu na tuna katimu kabisa, so sitamwangusha. Nitahakikisha kila muhusika anapata chake, so sitakuwa mwenye favoring upande mmoja, sijui kwa sababu mi producer nianze kupendelea ma producer. Nitaangalia kila aspect. Kama Barnaba ni mtunzi wa wimbo, ana chake, hata kama hajaimba yeye, labda ni wimbo wa Vanessa, ana haki miliki yake.
Hope umesikia, na Rais Magufuli naye huenda akasikia Fact File na kumpa shavu P-Funk pale COSOTA.
The Fact File.
Sisi tunasepa, lakini tunataka kukuacha na kilio cha producers wa sasa ambao nao wanatamani kujenga heshima kama ilivyo kwa Master J na P-Funk, lakini wanakwamishana wao kwa wao. Na endapo mmoja anapandisha dau la kurekodi kwa msanii, wengine wanashusha. Hawa hapa Abbah Process na S2Kizzy ambao wao wamejiwekea dau la dola 1500 ndio waingie booth kutengeneza hit, lakini changamoto wanazokutana nazo usiombe.
Mimi na mwanangu Aba hapa ni watu ambao tunashirikiana sana. Kwa hiyo mara nyingi wasanii ambao wanafanya kazi kwa Aba wanafanya kazi kwangu. Yaani wametumezoeana. Kwa hiyo wakitoka kwa Aba wakija kwangu ni pale pale meno yanaumana. Kwa hiyo mara nyingi wanakuta tu basi tuendelee kufanya tu hivyo hivyo, hamna shida.
Ijumaa ijayo pia tunabaki kileleni, so usikose.
Hakikisha unakaa humo sasa kila Ijumaa. The Fact File.